So this time nimekuja kurelease ngoma hii hapa ambayo inaitwa Nakuwaza.
Mm.
Na kuwaza.
Ukiachana ya hapa.
E bwana msikilizaji, pia nikwambie kitu kimoja amazing sana kwamba hiki kipindi unaosikiliza hii leo tarehe 7 Jumatano ya mwezi Disemba ya mwaka 2016 utaiona moja kwa moja Msilu TV.
Ah. Eh. Mm. Mm. Takuwa imetisha pale.
Moja kwa moja kipindi hiki kitaruka live Msilu TV.
Eh.
Tembelea YouTube, Google, andika Msilu TV, utaiona hiki kipindi live kuanzia tulipoanza mpaka tunapomaliza. Niko na director wangu hapa wa kuitoga Chris, au sio?
Eh, anakuwa
Noma sana,
Anatuchukua
anarekebisha.
noma sana, noma
fresh kabisa
Eh.
sana, noma sana.
na vitu kama hivyo. Msilu TV andika, alafu utaifuatilia kipindi hiki online kabisa, utatuona tulikuwa tunafanya mambo gani na utaniona presenter hero nini ambacho nilikuwa nakifanya.
Mm. Huko inafanyika.
Eh bwana brother, track hii umeifanya kwa nani?
Hii track nimeifanya studio fulani za DM Records ambazo zimehamia Dar es Salaam, kwa hiyo imefanyika Dar es Salaam, alafu nikaanza kuidondosha Chuga.
Mm. Mm.
Aha.
Yes, lakini pia habari zingine ni kwamba hii track ina video pia.
Mm.
Yes, na video nimerelease last time ilikuwa ni mwezi uliopita hivi kwenye tarehe 12.
Mm.
Video.
Yeah man.
Eh bwana, video yako pia natumai kwamba itaonekana Msilu TV.
Yeah, lazima ionekane.
Au sio?
Eh, bwana.
Oyo.
Pea City, what's up?
Ya kwetu, ya kwetu, ya kwetu, then building then
Yeah. Mm.
Hebu tena nipande nao kidogo kwanza.
house, au sio?
Yeah.
Yeah man.
Au sio mwanangu mwenyewe?
Yeah.
Aha. Ulivyo.
Weni wangu kinyura nakupenda.
Aha.
So, weni wangu kinyura nakupenda. Si utani umenishika kila seki tumeiva, sio koko kuwa nawe na wika wanafiki pita hivi. Yeah, ndo zenu kupakaza wawili kwale kwale.
Wawili
Eh.
Utachoka kubeza tumbo na mega style napata na buya na duza na chovya matonge kwa wingi na shiba na acha na sasa.
kware kware. Oyo. Aha.
Wewe mtumwa kama punda, waliotosa na wamevunda, wakikuona wanatoka denda kama katabia kamrenda, wanadhani unachumika kama tunda mapokoso, hawajui kupenda.
Ah. Oh. Oh, gongoro.
Cheke cheke koro
Ah.
Eh,
koro.
Wanangu hapo, kamatia, kamatia, umetisha sana, umetisha sana
bwana.
Yeah.
brother.
Eh.
Umetisha sana na umekuja kurelease brand new ngoma yako mpya kabisa kwa mara ya kwanza kupitia katika kipindi cha Kwetu Kikwetu Kwetu, harakati za msanii na interview za wasanii of course.
Mm.
Kipindi cha Kwetu bwana kina support muziki kutoka A Town Asiri Flavor na vitu kama hivyo, underground wote tunahakikisha kwamba tunawapa support na vitu kama hivyo.
Mm.
Bwana, karibu sana. Inakuaje bwana High Star?
Ah, safi.
Bwana, track yako ambayo umekuja kuirelease inaitwaga track gani bwana mwanangu mwenyewe?
Ah, inaitwa Nashindwa Kusema.
Nashindwa kusema umerekodia radio nani, umerekodia studio gani?
Ah, talent.
Talent.
Talent Music kutoka pande za Sanawari.
Eh, yeah.
Shout out to you guys. Snasha Mkali pamoja sana amefanya mambo yake na vitu kaa hivyo right now, na
Yeah.
Yeah.
natumai kwamba wanaisikilizia ya kwetu kikwetu kwetu akiwa pande za Sanawari.
Mm.
Shout out kwenu pia.
Sanawari pale, yeah.
Labda ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo wakati ukirekodi track hii yako HY Star?
Mm.
Ah, changamoto zipo nyingi.
Aha.
Mm.
Ikiwemo
Ah, ikiwemo ni ile ya nani kuenda studio,
Mm.
wajua vile kuna kuzungusha fulani.
nenda rudi na alafu Snasha Mkali wewe mnazungusha maka madogo aise.
Wanawazungusha niki eh. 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 Au si Snasha.
Mmetisha lakini au sio Snasha?
Ngoja bwana.
Snasha amekuzungusha.
Au eh.
Au maproducer wa Arusha wanazingua aise.
Ah, sema kama Snasha
Mara nyingi unakuta
Mnazingua.
anazungusha tumwambie aache hizo.
yupo. Mara nyingi unakuta yupo.
Eh.
Kwa hiyo unakuta amefunga nini kufuli kubwa.
Yeah, kwa hiyo ukifika ukikuta yupo unabidi hapana.
Eh. Eh.
Alafu ushatoa mtonyo wako nini, mwanangu anakuambia nenda rudi kesho, rudi baadaye, vitu kama hivyo. Yaani nenda rudi zinakuwa nyingi, si ndio?
Zinakuwa nyingi.
Yeah.
Lakini pia
Tangu anze muziki una muda gani?
Ah, ni katika harakati za muziki tuseme nimeanza hii 2016.
2016.
Yeah.
2016, si ndio? Eh bwana, labda role model wako ama nani kakuinspire kuingia katika game ya music?
Ah, mtu ale ni kama mnamjua nani? Nezo B.
Nani huyo? Nezo B.
Yeah.
Nezo B, yeah.
Nezo B kutoka pande za Sanawari.
Sana wale.
Oh yo, Nezo B.
Baba Enzo.
You are, I say you are role model.
Eh, inakuwa inapendeza sana.
Unakuwa inapendeza mtu anatoka mtaa mmoja ameona anafanya, acha brother awe role model wangu, au sio bwana?
Yeah. Eh, akasema mimi ngoja role model wangu. Eh, inapendeza sana sana.
Ah, umetisha sana Nezo B Sanawari.
Lakini pia tukuulize kwamba umeanza 2016.
Unajua pia yeah.
Ni mwaka mmoja sasa hivi unakwenda kuisha.
Mhm.
Umeonaje mziki kwamba unaendaje mbele au yani umeona dira gani kwenye mziki kwamba utakufikisha wapi?
Ah, malengo yangu nifikishe mbele zaidi, mbali zaidi, yeah.
Au sio?
Mm.
Na malengo ya mbali zaidi.
Bwana, tuko hapo na Mr. Robi, inakuwaje mkali?
Haina noma baba, ni aje?
Kutoka pande zipi bwana, kama ndo kwanza wadau wanakusikiliza kwa mara ya kwanza kupitia 101.7 Arusha 1 FM Radio ya kwetu kikwetu kwetu.
Ya, mimi natokea pande za CK.
Aha.
Leo niko Arusha hapa kutambulisha.
Kisiwa cha burudani hususan kipindi cha Kwetu Kikwetu Kwetu mwanangu mwenyewe, au sio?
Yeah. Yeah, kwanza nishukuru uongozi mzima kwa sababu ni nafasi pia hii imetupa.
Tunahakikisha kwamba tuna support mziki wa A-Town, Asiri na vitu kama hivyo. Bwana, una track gani ambayo hii leo umewaletea wasikilizaji wa 101.7 Arusha 1 FM Radio, hususan kipindi cha Kwetu Kikwetu Kwetu?
Mimi nimeletea track yangu mpya ambayo nimeifanya studio za Mafaya Fire Records.
Mafaya Fire Records.
Mafire Fire Records kutoka pande za Iliboru.
Yeah, Mafaya Fire.
Mafire Fire, shout out to you pia kwa sababu mna support mziki na vitu kaa hivyo na venye ambavyo mnafanyaga, au sio?
Ilboru kule.
G Fire, shout out to you.
Track yangu inaitwa Far Away.
Far away.
Nimefanya pale, nimeshirikiana na Nice Daddy. Ndo nafikiri track hiyo iko mezani, kwa hiyo mtaisikiliza. Comment zenu zinahusika pia wasikilizaji.
Au sio? E bwana, tuko hapa na kaka mkubwa, inakuwaje mwanangu mwenyewe?
Poa poa, inakuwaje master?
Kama kawaida wanakuitaga nani nini na unatoka pande zipi na track yako imerekodia studio gani na labda track yako inaitwaje na vitu kaa hivyo.
Ase jina Rhino, imetokea daraja mbili.
Daraja mbili kule.
Ngoma inaitwa Davibur, nimefanyia Sweden.
Sweden.
Yeah.
Yaani Sweden hapa Tanzania labda kuna sehemu panaitwa Sweden ama Sweden kweli?
Nimeifanyia Sweden,
Sweden.
Sweden ni kweli,
Europe.
Mbele mbele.
Europe kule mwanangu. Da, umetisha. Sweden mwanangu.
Umefanyia studio gani?
Hiyo studio kwa jina ilikuwa ni studio ya kujifunzia, kwa hiyo mimi naita RTS Music ambayo ni kikundi changu mwenyewe.
Ah.
So studio kwa jina la studio ni RTS Music.
Kwa hiyo unakaa Sweden.
Mimi nakaa huku daraja mbili.
Labda Sweden ulienda kufanya nini brother? Kurekodi ngoma au ni umeenda?
Nilienda kufanya muziki, nilienda kufanya project za muziki.
Ah, unafahamu.
Kwa hiyo umetoka Arusha A Town mpaka Sweden kwa ajili ya kufanya muziki.
Si unajua
Basi harakati ni ndefu mwanangu, au sio?
Una track ngapi?
na sasa hivi na track 39.
Una track ngapi? 39.
39 album mwanangu umetengeneza mwanangu mwenyewe nini?
Yeah.
Au sio?
Album inakuja January nadhani. Itakuwa released, yeah.
January.
January yani.
Album yenyewe itaitwaje sasa mwanetu?
Worldwide.
God Worldwide.
Worldwide. Ndio.
Umetisha, umetisha.
Ambayo haujaachia ngoma hata moja.
Sijaachia, hii ndo kati ya ngoma moja ambayo iko kwenye album.
Ndio unaanza kuiachia kati ya zile ngoma 30.
Ya 9, lakini ngoma kwenye album ziko 16.
Ah.
Umetisha sana buraza.
Sana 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 sana.
Sana sana sana.
Album kubwa. Ni album kubwa hiyo kiukweli ukiangalia.
Na labda albamu yako nzima umeirekodia Sweden ama inakuwaje mwanangu mwenyewe?
Ndio, album yote nimefanyia Sweden.
Sweden.
Yeah.
Da, producer aliproduce hiyo track anaitwa nani mwanangu mwenyewe?
Anaitwa Kid Wonder.
Kid Wonder.
Kid Wonder.
Ndio.
Bwana yuko TZ ama yuko huko huko Sweden?
Yuko Sweden man.
Tayari sana, tutamtafuta siku moja tupige naye story ndani ya Kwetu Kikwetu Kwetu, si ndio?
Kama kawa.
Basi utakuwa umetisha mwanangu, utakuwa umekamatia. Kama ndio kwanza unaungana nami, kumbuka kwamba ni saa 9 na dakika 29 kwa saa za Afrika Mashariki, kipindi ambacho kipo hewani ni ya Kwetu Kikwetu Kwetu, na segment ya mwisho lisaa kubwa, lisaa lizima la kufurahi na kupiga piga mastori na wasanii na vitu kama hivyo na kusapoti harakati za underground na vitu kama hivyo bwana. Leo tuko na wasanii mobu humu ndani, umetoka kuwasikiliza wamerekodia wapi track zao, Rhino, Robbie, HY pia na kaka mkubwa pale.
Frank Memory.
Freddy Memory.
Frank Memory.
Frankie Memory.
Frank Memory.
Yeah.
Yeah.
Bwana, hilo jina lako lina siri gani brother?
Unajua hii Frank Memory, mimi jina langu naitwa Frank Mlungu, lakini always hiyo Frank Memory, hiyo memory nilipewa shuleni wakati nilikuwa nasoma advance.
Ah.
Sasa nilipewa memory kwa sababu nilikuwa navikumbuka vitu vingi sana.
Una akili sana we jamaa. We jamaa, ndio maana ukaitwa akili.
Unasema kumbukumbu bwana.
Yaani mimi paka vile vya miaka ngapi ile kumi navikumbukaga vyote mpaka sasa hivi bro.
Eh. Unavikumbuka?
Yeah.
Jamaa wangu
Ah.
Ila wengine chuga wanapenda kuniita 10GB, yani
umetisha sana ise Frank Memory. 10 GB 60 terabyte sijui nini
Ah.
yani noma sana.
huko phone, yani RAM ngapi nini.
Yani
Utakuwa umetisha brother.
Eh.
Au sio mwanangu mwenyewe?
Yeah, man.
Wanakuita mzee terabyte ngapi sijui huko, wanakuita sijui RAM ngapi nayo.
Noma sana, noma sana, noma. Hatari bro.
Baba utakuwa umetisha sana ise.
Yeah, man.
Bwana, unaweza pia ukaendelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia 07522700 kwa ajili ya kuwapa shout out wana ambao nipo nao humu ndani. Alafu mwisho wa siku tutaona inakuwaje bana, na tunazidi kupiga nao story. Bwana, mnaonaje mziki wa Arusha, mziki wa Tanzania unaelekea wapi sasa katika kuelekea mwisho wa mwaka 2017 na 16 kuelekea 2017?
Kwa upande wangu mimi Frank Memory naona muziki unaenda vizuri sana kwa sababu watu wamekuja na ngoma kali, zinaiti, watu wanachukua tuzo. So pia inatupa watu ambao tunakuwa ndo tunakuja, yani tunapata mizuka ya kufanya vitu vizuri bro, unajua zile. Yeah, so yeah man.
Bwana, unamchukuliaje Darasa wa kipindi ya 2000 labda na 10 na Darasa wa sasa hivi?
Darasa amechange sana bro. Nadhani pia baada ya kutoa ngoma yake watu naona wamehofia sana.
Muziki.
So unajua kuna wale walikuwepo zile kipindi lakini hajaweza kufanya kama Darasa, lakini Darasa kama Darasa this time yani kaja na mfumo mwingine, yani noma sana.
Unadhani labda kwa nini Darasa akabadilika huko alipotoka kuimba conscious na kuja kuimba mziki ambao ni wa kibiashara?
Okay, lakini labda kitu ambacho tunaweza kuzungumza, unajua muziki pia watu wanafanya, kuna wengine wamepanga nyumba ya so wanalipia, wengine wanasomesha watoto. So ukiwa unafanya tu muziki wa conscious, you can't get money, my man.
Au sio?
Yeah. So pia ibidi Darasa abadilike ili aweze kupata pesa. Nadhani Darasa anapata show nyingi sana.
Au sio?
Tofauti na mtu ambaye anafanya conscious.
Ile ngum kuba ngum kuba.
So yeah.
Haya bwana, lakini pia msikilizaji, nikwambie kwamba kipindi hiki pia utakiona moja kwa moja live kupitia Msilu TV.
Yeah, man, yeah.
Unaingia Google, YouTube, unaandika Msilu TV alafu utaniona moja kwa moja nikiwa na wanangu mundani tukipiga mastori nini moja kwa moja, alafu vitu mwisho wa siku vitu vinakwenda swadapta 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 kabisa kama hivyo.
Unapata moja kwa moja pale. Hiyo ni ile channel ya YouTube Msilu TV, DJ Matata Arusha pale unakuta vitu vyote hivi vinakuwa viko pale.
Online. Vitu vyote, na tuko na director wetu hapa mwenyewe ambaye anatuchukua vitu kama hivyo, mwitege Chris.
Chris mwenyewe.
Haya bwana, inakuwaje HY Star, unazungumziaje mziki wa A-Town na mziki wa Tanzania kwa ujumla unaelekea wapi sasa? Kwa sababu tunaona sasa hivi watu wamefunguka na watu wanafanya mziki biashara na watu hawafanyi mziki kama kufanya mziki tu, watu wameamua kufanya mziki biashara. Inakuwaje kwa upande wako?
Yeah, muziki wa Tanzania unaenda mbali. Yeah, umeenda mbali sana. Jinsi ulivyobadilika, so tofauti na ule wa zamani.
Labda unajionaje baada ya miaka miwili utakuwa wapi mdogo wangu?
Baada ya miaka 2 nategemea niwe mbali zaidi.
Uwe mbali zaidi kama kina Darasa na vitu kama hivyo, kama kina Rhino wameenda mpaka huko ni aje kufanya mavitu makubwa sana.
Yeah. Yeah.
Inakuwaje hapo Robi, kwa upande wako unaonaje mwanangu mwenyewe?
Mwanangu, game imechange sana, ila inatupa changamoto sisi kama wasanii ambao tunakuja kwa moto sana, kwa sababu ukiangalia kama huu mwezi wa 12 wasanii wakubwa wametoa hit song wengi, video kali.
Na unakuja kwa moya.
Kwa hiyo kiasi kwamba hata sisi tukiangalia kama unaona mbele basi unatakiwa kufight. Kama unaona karibu basi utaogopa vile wanavyofanya na vile video kali zinatolewa, utaogopa tu kufanya.
E bwana Robi, nani labda anakuinspire ama akakuinspire kuingia kwenye game ama nani ambaye ni role model wako katika tasnia nzima ya sanaa?
Kikweli mimi muziki natural tu, yani nimejikuta napenda muziki, lakini kuna watu ambao nilikuwa nikiwasikiliza nafurahi sana.
Kwa mfano.
Wengi sana, watu kama kina Lord Eyez. Ya, wakali sana, kina Ben Pol, muziki ule.
Ben Pol nini?
Ya, ndio watu ambao nakubali sana.
Kwa hiyo unamkubali Ben Pol, moyo mashine nini?
Na kidogo niseme Ben Pol ni ndugu yake ni kwa sababu
Kweli kidogo, ukweli wamefanana fanana na Ben Pol, si ndio maana mwenyewe akasema kwamba akaelezea kuhusiana na upande wa Ben Pol, si ndio? Haya bwana, mwanangu mwenyewe umetisha sana.
Yeah, kweli.
Bwana, tunakuja kwa mtu mzima Rhino mwenyewe, inakuwaje kwa upande wako, unazungumziaje mziki wa TZ na mziki wa huko ambapo pia umeenda kurekodia track zako na album yako kwa ujumla?
Mziki wa Tanzania kama wasanii wa sasa hivi hasa mwaka 2016 wamejitahidi kutoa mziki nje.
Kweli kabisa.
Sema kitu bado ambacho kinatufelisha. Bado hatufanyi mziki international. Ndio mziki unatoka nje lakini bado hatufanyi mziki international. Mimi kabla sianza kurekodi ngoma ya kwanza nilikuwa goal yangu mziki wangu uende international. Kwa hiyo kila kitu nitakachoimba kwenye mziki nitahakikisha nikienda China watanielewa, nikienda Marekani watanielewa. Bado hatujafikia hapo. Mziki umetoka nje lakini bado wasanii hawajaanza kuimba kitu ambacho kitaeleweka duniani kote. Ndio tunatambulisha lugha lakini eleweka.
Ueleweke kwa
Bwana, labda track yako imeimba kwa lugha ya Kiswahili ama lugha ya Kiingereza mwanangu mwenyewe?
Track yangu nimemshirikisha hoja producer wangu anaitwa Kidwanda, yeye ameimba Kiswedish, mimi nimeimba Kiswahili.
Ameimba Kisweden nini, alafu kaimba Kiswahili kurepresent bendera ya Tanzania, au sio?
Kiswahili. Bwana, mimi nina swali kwa wasanii wote ambao mko hapa, ambao mtanisaidia swali kwa hapa. Underground wengi, yani wasanii wanaochipukia huaga wanarekodi nyimbo chafu chafu bila kuangalia quality ya nyimbo, kitu ambacho anajua kwamba ana haso na anastahili atoke.
Kweli.
Nyie mnalizungumziaje hilo?
Kwa upande wangu mi kama Frank Memo, naweza kuzungumzia kwamba labda mi nashukuru toka nimeanza kufanya ngoma, hakuna ngoma ambayo ina sound vibaya. Yaani ngoma zangu zote zina quality. Pia ambacho kitu kingine unajua pia wasanii wao wanapenda kulialia yani. Kwa mfano labda unaweza kuambiwa labda kurekodi labda 150,000 hivi, lakini yeye akifika pale anataka labda arekodiwe kwa shilingi labda 70,000. Sasa unakuta mtu kama akiambiwa labda shilingi 100,000 labda natakiwa ulete 150,000, anakimbia pale anaenda kwenye studio za China ambazo unakuta mshikaji tu yuko na speaker mbili za radio tu hizo ni labda ndogo ndogo tu anatengeneza ngoma. So ambacho naweza kuwashauri watu wengine yani ni kwamba tu wajiongeze, unajua zile Wajiongeze, yani wafanye ngoma nzuri. Unajua kuna ngoma tukipeleka studio mtu anasikia sema this is a track. Hii ni ngoma.
Cha kuchangia hapo kingine nafikiri pia producer anapaswa kujali kazi ya msanii. Sio tu kujali kazi yake pale kwamba umpe hela ingize mfukoni. Kwa hiyo kama wewe unakuja kufanya ngoma, kama najua kabisa hii ngoma sitaifanya katika quality fulani, bora kurudishie hela hata kama ni kidogo, lakini makubaliano yalikuwepo. Sio vizuri afanye hivyo. Ndio maana mimi ngoma yangu namshukuru Mungu nimekutana na G-Fire studio za Mafaya pale. Nikafanya ngoma, lakini sio kwamba nimefanya kwa sababu eti sijui nimempa hela kidogo basi anifanyie, hapana. Najua quality inayotoka pale, mwisho wa siku tutaongeza stage zaidi.
Haya, hebu nao tuzungumzie ambaye amerekodi Sweden kule, atuambie kwamba changamoto hiyo, changamoto inakuwaje?
Changamoto za Sweden ni za kibongo bongo au inakuwaje mwanangu mwenyewe?
Bongo nimerekodi nyimbo mbili tu ambazo ni mixtape, sio original.
Studio gani?
Nilirekodi BM Records nadhani. Jamaa anaitwa Dion producer. Nilirekodi nyimbo mbili na changamoto nilizopata hapa bana hapa changamoto nyingi hapa, tofauti niliona hapa na kule. Hapa pesa kwanza.
Pesa mbele.
Maproducer wanazingua, maproducer wanazingua.
Mbele mimi sijatoa hata 10 kurekodi nyimbo zote.
Kwa hiyo karekodi nyimbo zote bure.
Sijatoa hata 10.
Ni mjomba wako nini mwanangu?
Hakuna kule, hakuna kitu nathamini kama kipaji.
Wanathamini kipaji.
Sure.
Kwa hiyo tuambie maproducer wathamini kipaji hapa
wa kibongo bongo inabidi wabadilike. Sasa tukianzia hapa Town na Syria Chuga hapo bana. Inatakiwa maproducer wabadilike. Kwamba mtu amekuja na kipaji, amekuonyesha kwamba ana effort fulani na kipaji. Mbona kwetu kikwetu kwetu imeamua bana kuokoa vipaji mchana, imeamua kufanya kwao design fulani hivi, tunaangalia vipaji na tunaokoa kipaji chako, au sio?
Unajua lakini kuna kitu kimoja mimi ni maproducer pia nawatetea. Kwa mfano nilikuwa kwa DX. Nikapiga naye story pale, nikamwambia vipi, mbona ma underground wengi ambao wanapanda na sili uwabebe wewe, lakini anasema kwamba unazingua. Jamaa akasema mimi sizingui hata kidogo. Ila msanii anakuja hajajipanga, anakuja nyimbo yake ni chafu chafu na anataka nimrekodi hivyo kitu ambacho mimi sitaki, na ajishusha. Kwa hiyo inabidi msanii naye aweke mistari yake fresh wakati anaelekea kwa nani? Kwa producer. Unajua unapokuwa na mstari mizuri inampa mzuka producer kutoa kitu kizuri. Kinazaliwa kitu lakini ukiona na kitu kibaya kinatoa kitu Kwa hiyo inakuwa haipendezi, lakini tuangalie kote kote kwamba tuwe na changamoto na tujitahidi kupambana na changamoto tuweze kupanda kwenda juu.
kizuri, kibaya.
Au sio?